السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 19 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa hadithi yenyewe inatupatia mimi na wewe picha ya wazi kabisa kutuonesha utukufu wa ibada ya funga. Lakini hadithi gani? Asli ya hadithi yetu iko kwa Imamu Muslim kutokamana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anna rajulan qala linnabiyi sallallahu alayhi wasallam ya rasul Allah araaita idha sallaytu almaktubat wa sumtu ramadana wa ahlaltu alhalala wa haramtu alharama aadkhulu aljanna? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala na'am. Faqala ar-rajul wallahi la azidu ala dhalika shay'a, au kama thabata anhu sallallahu alayhi wasallam. Ahibati alkiram, asli hadithi yetu iko kwa Imamu Muslim kutokamana na hadithi ya Jabir, sahaba mtukufu Jabir ibn Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na baba yake, asumulie ya kuwa bwana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, unaonaje lau nitasimamisha swala tano, nikaswali swala tano nilizoamrishwa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala niswali, na nikafunga mwezi wa Ramadhani ambao nilioamrishwa na Mola wangu ni ufunge, na nikahalalisha lile ambalo kwamba nililohalalishiwa na Mola wangu na mimi nikalihalalisha, na nikaharamisha lile ambalo kwamba nililoharamishiwa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Je, haya yanatosha kuniingiza katika pepo ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, akamjibu na kumwambia naam, endapo utayatekeleza hayo yanatosha kukufikisha wewe katika radhi ya Mola wako, bali katika pepo ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akachukua kiapo kizito sana, akasema, ninaapa kwa utukufu wa Mola wangu nitashikamana na haya peke yake, wala sitoongeza lingine. Akaondoka akaenda zake. La ilaha illa Allah. Ewe ndugu yangu ambaye kwamba uliokirimiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ukaudhirikia mwezi wa Ramadhani, itumilie chansi hii ili Ramadhani hii iwe ni sababu ya kukufikisha wewe katika radhi ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na katika pepo yake Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.